Asante, naitwa ni Cholas Mgaya, mwenyekiti wa idara ya utume na uinjilisti, kamati tendaji ya utume na uinjilisti, Kanisa Anglikana Tanzania. Tumefanya kikao kwa ajili ya kuboresha idara ya utume na uinjilisti, na tulikuwa tunajadili baada ya rais kupatia nafasi ya kuingia kwenye maombi watu wetu. Tumeona mafanikio kwa sababu cha kwanza tumekuwa tukifanya mawasiliano ya kila wakati juu ya kuingia kwenye maombi, na tukaona rais amefanya jambo kubwa kubwa sana ambalo nafikiri linaigwa na dunia nzima. Hakuna kiongozi aliyewahi kuwa kuwaambia watu waingie kwenye maombi. Na tumeona matokeo makubwa yametokea na mafanikio makubwa yametokea kwetu. Wanapolia watoto wanavolia na wanamlilia Mungu wao, wanamlilia Mungu wetu. Tuliona kila siku baada ya siku ile hofu iliyotanda kwa watu tukaona imeanza kupungua, lakini pia hata vile vifo tukaona kabisa tuvisikii tena.
Maombi yana nguvu gani hasa kwenye majanga kama haya pindi yanapoingia kwenye nchi na mataifa kwa ujumla?
Maombi yana nguvu kubwa kwa sababu tunaamini watu wote walioumbwa na Mungu tumefanikiwa kuwa na vipindi vingi tukiwa makanisani na sehemu nyingine. Unapokuwa umekutana na dhoruba mbalimbali, unapoingia kumwambia Mungu kwa dhoruba ulionayo, unaona unajibiwa. Kwa hiyo naye ilikuwa ni sehemu ya majibu tulivyoona ni rais wa pekee kwa kuwa na Mungu wa kweli. Ameendelea kutuongoza akiwa anatuelekeza namna ya kuwa wajasiri na kumwamini Mungu. Watanzania tumempata rais sahihi katika ulimwengu wa roho, tunaamini atatufikisha mbali.
Pamoja na mambo mengine, kikao kile mlikuwa mnajadili kuhusiana na swala zima la uanzishwaji wa vituo vya habari vya kanisa Anglikana. Hili likoje?
Linaenda vizuri na watu wamelipokea vizuri na kamati zimepokea vizuri. Tunaamini kwa sababu rais amepunguza sana urasimu, tunaamini kazi ya uanzishwaji wa redio itafanikiwa kwa muda mfupi. Tumejaribu kuangalia, tumeona tutafanikiwa mpaka kumkamilisha televisheni na redio kupata shilingi milioni 400 zitakamilisha usajili wa vitu vyote. Tumekuwa na wachungaji na walei kwa pamoja, wanaona kama tulichelewa sana kanisa. Kwa sasa hatukuchelewa, ndio wakati wa Bwana umefika wa kufanya. Tumeona wote wanaona wana wajibu wa kuchangia kupata fedha hizo, kwa sababu wamekuwa wamekisubiri chombo hicho kwa miaka mingi.
Tunaelekea sasa kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba tarehe 25 mwaka huu. Kama watumishi wa Mungu na wainjilisti, mnadhani maombi yana nafasi gani kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kubaki salama licha ya kipindi hiki cha mpito?
Kwanza, kama unavyofahamu, rais ametuongoza kuwa tukiingia kwenye maombi tunafanikiwa, na tumefanikiwa kushinda corona. Kwa hiyo tunaingia kwenye maombi kuliombea taifa letu, viongozi watakaopatikana watuongoze katika kweli, na tunaamini tutapata viongozi walio sahihi watakaotuongoza sawasawa na kusudi linalokusudiwa na Watanzania wote. Tunaamini tutapata mafanikio kwa sababu kikao kile wale wajumbe waliokuwepo wametoka na furaha kubwa, na walikuwa wakipiga simu huko kwamba nini kinaendelea. Tumeona wakileta mrejesho wa kuwa wako pamoja na sisi. Kwa hiyo tunaamini tutapata mafanikio makubwa, na mafanikio ya kwanza ni kuwafanya watu wamjue Mungu wa kweli, lakini pia ni kilele cha kuzindua mpango mkakati ambao ni Utahusisha mwaka 21-25. Kwa hiyo wanafurahi kuona angalau wana dira ya kutumika hiyo miaka 5. Matokeo tunaamini tutapata matokeo makubwa, na hasa ukizingatia viongozi wetu wa kanisa, ukianzia baba zetu maaskofu, jambo hili nao wako kipaumbele na ndio wanaotuongoza, na katibu mkuu wetu yuko mbele kama mnavyoona tumekuwa naye hapa. Kwa matokeo yatakuwa makubwa kwa sababu baba maaskofu nao wameona jambo hilo litampendeza Mungu. Zungumza wito wangu kwamba unaposema mwinjilisti, unaposema kiongozi wa utume na uinjilisti, ni kiongozi anayembeba Yesu na kuwapelekea wengine na wale waamini kwamba hakika Yesu yupo. Kwa hiyo wainjilisti wamaanishe kwenye utekelezaji wa jambo hili, lakini kwenye maisha yao wenyewe wamaanishe ili na wengine wafuate. Kitabu cha mpango mkakati 2021-25. Kitabu hiki watu wasione kitabu kama vitabu vingine. Kitabu hiki kina faida kwa watoto wetu, kwa wanafunzi wanaopenda kusoma, kwa sababu ni kitabu kilichobeba takwimu za shule, hospitali na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo kitamsaidia mtu kufahamu kanisa lake kwa wepesi, kwa sababu kimebeba kila kitu, kiko humu. Kwa hiyo kuwa na nakala hii sio kwa sababu ya kusoma tu, lakini kitamsaidia kufahamu shule zilipo, na siku nyingine mwanafunzi akimaliza shule anatamani kuomba kazi mahali. Kwa hiyo utakuta shule za watu binafsi ziko humu, za serikali ziko humu, mahospitali yako humu, vyuo mbalimbali viko humu. Kwa hiyo kitamsaidia kufahamu takwimu zilizo kwenye kitabu hiki cha kanisa kupitia utaratibu ulioandaliwa kwenye kitabu hiki.
Mara baada ya uzinduzi, kitabu hiki kitakuwa kinapatikana kwa namna gani, na unadhani kwamba upatikanaji wake utakuwa ni rahisi?
Kitabu hiki kitapatikana kila mahali, kwenye madayosisi, kwenye maparishi, kwenye madinari, kwenye jimbo letu la Tanzania, kwenye kanda. Kwa kitakuwa kinapatikana kila sehemu. Gharama mpaka sasa tutapata kupitia mkutano wetu wa kujadili kitabu hiki kiuzwe bei gani. Kila lilipo kanisa la Anglikana tunategemea siku ya kilele, yaani tarehe 20 mwezi wa 9, tuwe na uzinduzi wa kitabu hicho ili waumini pia waone kitabu hicho kinawahusu. Tunaamini tukifanikiwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeitendea haki lile wiki kama ambavyo tumesema ni wiki la uzinduzi wa kitabu cha mpango mkakati. Tunapokuwa tuna mgeni rasmi ni heshima pia, tutakuwa na wageni tofauti tofauti wa heshima pia, ili na watu waone kitabu hicho kimeheshimiwa kwa sababu watakitumia miaka 5 mfululizo.